Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Unaambiwa shuka chini pepeta katika then endelea kupepeta. Ebane, hatimaye ile ngoma ya maajabu tayari imetoka. Nazungumzia ngoma ya Pepeta kutoka kwa Rayvanny Vanny Boy akiwa na mwanadada mrembo huyo anaitwa Nora Fatehi au anajiita NORIANA aka NORIANA, ila pia unaweza kumuita Nora Fatehi kutoka huko nchini Canada. Ngoma na maajabu yake kwa wale ambao wanafuatilia vizuri industry ya muziki wa Bongo Flava na muziki wa Canada pia huko au muziki wa duniani kote kwa ujumla, nadhani mtakuwa mnajua balaa la teaser yake. I mean, ilivyoachiwa teaser yake ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 6 peke yake, kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa hapa barani Africa. So this time around ni ngoma sasa kamili imetoka na spidi yake, nikisema inatembea kwa spidi sijui ya basi la kawaida nitakuwa nimekosea. Nikisema inatembea kwa spidi ya treni ya mwendokasi ile nitakuwa nimekosea. Nikisema pia inatembea kwa spidi sijui ya lile basi la mwendokasi nitakuwa nimekosea. Pia nikisema inatembea kwa spidi sijui ya ndege nitakuwa nimekosea bana. Nikisema pia sijui inatembea kwa spidi ya vile vyombo ambavyo huwa vinaenda mwezini nitakuwa nimekosea pia. Maybe tuseme inatembea kwa spidi ya ungo, kwa sababu ungo hatujawahi kuona unavyotembea, lakini nasikia ukifumba macho tunakufumbua unajikuta kwa Marekani. So maybe tuseme inatembea kwa spidi ya ungo. Ebane, spidi yake sio spidi ya nchi hii, inatembea kwa kasi ya 10G, sio 4G wala 5G. Nakumbuka mzigo ulikuwa na dakika kama 50 hivi tangu uachiwe, ulikuwa umefikisha jumla ya views 200,000 na ushe hivi. Ulikuwa na views zaidi ya 200,000 kwa muda wa dakika 50 tu peke yake, sio hata lisali moja, just assume, kitu ambacho hakijawahi kabisa kutokea hapa barani Africa. So Rayvanny this time around amekula shavu, kama ni shavu tuliite shavu dodo sijui au tuliiteje ile shavu kutoka kwa Nora Fatehi. Inaonekana udada pia ana mashabiki wengi sana kutoka nchini India, ambako amekuwa akifanya kazi nyingi sana kutoka kule nchini India, pia Canada na duniani kote kwa ujumla, ukiunganisha na fanbase ya Rayvanny pia hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Basi hayo ndo matokeo yake na ndo maana halisi ya kitu kinachoitwa kolabo. Video imefanywa na director mmoja anaitwa Abdarafia. Nimependa sana script ya hiyo video. Aliyechora sijui ni nani, aliyetengeneza sijui ni Rayvanny, sijui ni NORIANA au Nora Fatehi au ni nani ambaye alichora hiyo script. Kama ni director pia nipende kuchukua nafasi kumpongeza, cause ile idea nimeipenda mwanzoni mwanzoni pale. Rayvanny na NORIANA walikuwa kisiwani wakila bata, sio ufukweni. Then Rayvanny alikuwa anaogelea, alipomwona mtoto mkali NORIANA akajivunga hivi kama amezama na amekunywa vikombe hivi vya maji, kumbe chenga anataka tu mtoto mzuri, akampatia huduma ya kwanza, amnyonye tu mdomo na vitu kama hivyo. NORIANA alivyoona ndo lengo la Rayvanny akaamua kumuita mbibi, mbibi ndo aje ampatie Rayvanny huduma ya kwanza. Rayvanny alivyoona anaenda kunyonywa na mbibi mdomo, ikabidi amke na kuendelea. Sio tu hiyo idea, lakini na kuendelea pia mpaka mwisho wa video. Idea ni kali kupita maelezo. Nimeipenda sana video, wameua humo ndani, NORIANA ameua, Ziona ni star, na Rayvanny pia ameua humo ndani, Ziona ni star wa muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. So wote wawili wamefanya vyema na watu wote ambao wameshiriki katika hiyo video, nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza. Ebane, Rayvanny anaanza kwa kukuambia Bargo, you can be my baby mama, I wanna take you place we can chill for the summer. Your body language is Tropicana na maneno mengine kadha wa kadha. So wameua, nimependa. Hongera sana Rayvanny kwa kuachia ngoma kali kama hiyo. Pia hongera sana Nora Fatehi. Ebana, naomba nisiongee sana cause nikiongea sana naweza karibu uondo wa ngoma na ukapata kuijua ngoma kiundani zaidi. Naomba nikuache ukaitazame hiyo ngoma kama bado hujapata nafasi hiyo, lakini kama tayari umekwishapata nafasi hiyo kuitazama, mimi niachie maoni yako hapa cause Middlesimba naweza nikaongea sana, baadhi ya watu wakaanza kusema Middlesimba bana, mbona unamsifia Rayvanny sana, au na wewe una roho ya nani? Mimi sina roho ya nani, kamuulizeni hata nani. So it's your time, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Ngoma ni kali, video umeionaje? Kali au basi kawaida? So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au behind the MIC, I mean Mark, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa nsioze. Ila kitu cha kujiuliza, naomba ujiulize hichi kitu, kama ile teaser ya video ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 6, je, Video kamili itafikisha views milioni 1 ndani ya muda gani? Narudia tena, kama teaser ya video ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 6, je, video kamili itafikisha views milioni 1 ndani ya muda gani? Unatumia njia gani hapo kwa wale wana mahesabu? Una cross multiplication. So utajua, utapata jibu hapo. Naomba nisiongee sana, nikuache hapa na comment chochote kile ambacho unaona unastahili comment kuhusiana na hiyo video. Je, ni kali au basi kawaida? Niachie maoni yako. Langu jina ni Middlesimba, as I told you. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Bye bye, till the next time.
Tomorrow, feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.